Jambo watazamaji, karibu tena katika maendelezo ya uchambuzi wa riwaya ya Chozi la Heri ambayo imeandikwa na Assumpta K. Matei. Kwa kikao cha leo tunaendelea na uchambuzi, na kabla sijaendelea kutoka mahala pale, ningependa kuwatambulisha wale wanajopo ambao niko nao katika ulingo wa leo, nikianzia upande wa kushoto,
Haya, wapenzi watazamaji na wasalimu wa mjambo, tu buheri kabisa. Na kwa majina naitwa Bwana Matoke, pia ukipenda utaniita Bwana Onani, maana jina si Mboji. Karibuni.
upande wa kulia,
Asante. Hamjambo wapenzi watazamaji, jina langu ni Bwana Kelvin Atandi, ni mwalimu wa somo la Kiswahili. Karibuni.
nami ni Mwalimu Timothy Nzoia, mwalimu wa somo la Kiswahili. Basi tuanze moja kwa moja. Mara ya mwisho tulikuwa tunaendeleza maudhui, swala la maudhui katika kitabu hiki, na maudhui ya mwisho yalikuwa ni dhulma, ile ukatili ambao tuliona unatendwa, kwa mfano yale majumba ya majumba ya Ridhaa kubomolewa, mara jumba lake kuteketezwa na aila yake kuangamia pale, baadhi tu ya yale ambayo tulizungumzia. Lakini kwa leo ningependa tutizame usaliti. Pengine mwalimu Onani utaanza pale kutueleza maana usaliti na pia uchangie.
Haya, asante Bwana Timotheo.
Ndio.
Usaliti ni ile dhana ya kukinza, kuenda kinyume na yale makubaliano. Wamfanyia mwenzako mazuri, lakini anakulipa kwa mabaya.
Mabaya.
Huo ni usaliti. Maana tukikubaliana hivi kisha na mimi nafanya karibiana na kinaya kinyume na yale ambayo tunatarajia. Kwa hivyo huo ni usaliti. Kwa mfano tunamuona Mzee Kedi anamsaliti Ridhaa, wamekuwa marafiki.
Ndio.
Kedi amemsaidia Ridhaa kupata shamba kupitia kwa dadake. Kedi mwenyewe, Ridhaa mwenyewe amewapa watu maji pale eneo ambalo lilikuwa Kalahari, hamkuwa na maji. Akawasomesha wapwe wake Kedi wawili, lakini malipo yake Kedi anamvamia na kuilipua familia yake na kuiteketeza kwa moto. Huo ni usaliti. Kwa hivyo Kedi akamsaliti nani? Ridhaa, ambaye alikuwa nadhani wale ni ndugu zake.
Tusemeje kuhusu Rehema, mwalimu Atandi?
Kuna mwalimu pale ambaye ni Bwana Fumba ambaye anamlinga mwanafunzi wake ambaye ni Rehema.
Ndio.
Sasa hivi tunamzungumzia ni mama yake Chanda Chema. Kumbuka hadi masimulizi ya Chanda Chema anapokuwa pale shuleni, na wasimulia wale wanafunzi wenzake kina Mwanaheri kina wale wote pale shuleni. Kwa hivyo anamsaliti yule mwanafunzi wake ambaye ni Rehema. Kumbuka ni jukumu la mwalimu kuweza kuhakikisha kuwa anamlinda yule mwanafunzi wake, anampa masomo ambayo kidogo ama mafunzo ambayo kidogo yanaweza akalinda maadili yake. Lakini tunaona pale yule mwalimu anakiuka yale maadili na kuweza kumringa kunradhi pale yule ambaye ni Rehema, na hata kisha baadaye usaliti anauendeleza pale. Tunaona kidogo yule ambaye ni Chanda Chema hapa ambaye ni zao la ule uhusiano anamwacha kule nyumbani, analindwa na bibi, hawajibiki. Kwa hivyo tunaweza kusema kuna usaliti na ni usaliti wa hali ya juu. Anamsaliti mwanafunzi wake na hata anamsaliti yule Chanda Chema, kwa kuwa sasa hataki kuwajibika ili kuweza kuchukua jukumu la kuweza kumlea yule Chanda Chema kama mtoto wake.
Alafu anamwachia bibi jukumu la kulea nani?
Anamwacha bibi. Aha.
Chenda Chema.
Chanda Chema.
Twende kwa Naomi. Naomi
Naomi pia ameonyesha usaliti kwa Lunga.
Ndio.
Alimtoroka Lunga wakati Lunga alimhitaji, wakati mambo yalikuwa magumu. Kumbuka wakiwa pale msitu wa mamba, mambo yalikuwa mazuri, mambo yalikuwa yamemtengenea Lunga, alikuwa anaishi maisha ya kifahari.
Ndio.
Tukaambiwa akafika safu moja na akina Kiriri ambaye alikuwa mtajiri wa babake. Lakini wakati Lunga alifirisika baada ya kufukuzwa kutoka kwa msitu wa mamba na serikali na mambo kuenda tenge, Naomi anamwacha, anaondoka. Pia muangalie Mwekevu tenda kazi. Mwekevu pia, ngawaje labda wengi hawajaona, ni msaliti. Kumbuka jamii ya Wafidhina walipompa uchaguzi wakampa kura waongozi, walitarajia mambo yabadilike. Jamii ya Wafidhina watu waishi maisha mazuri, lakini tunaona hata miaka 5 baadaye, na anasema ni kupitia kwa Kairu, bado wakimbizi wako pale pale kwenye kambi. Ona Kairu anatuambia msitu unaweza ukabadilika, lakini nyani ni wale wale. Yaani uongozi ulibadilika, Lakini viongozi hawakubadilika. Kwa hivyo Mwikevu aliwasaliti wahafidhina, hajawasaidia. Angalikuwa mwajibikaji kikamilifu.
Ndio. Ndio.
Miaka 5 hatungefaa kuona wakimbizi wakiwa kwenye kambi kama vile akina Kairu.
Ndio kweli. Alafu tuenda kwa huyu mzee Fungo yule na Nyangumi, wale ambao waliwahi kumuoa Pete.
Mm.
Tusemaje mwalimu Atandi?
Labda mwalimu aweze kuangazia zaidi upande ule.
Kwa hivyo Fungo ni msaliti.
Mm.
Kumbuka Fungo alimuoa Pete, lakini baadaye baada ya kumpa mtoto mmoja Pete, anamfukuza, anamwambia ondoka na hicho kijalana chako.
Ndio. Ndio. Anakiita kijana.
Hamzidishi, hampunguzi.
Ndio.
Nina jeshi la watoto kutoka kwa wanawake wangu watatu wa kwanza. Hata mkiondoka hamna shida. Kwa hivyo akamsaliti Pete vizuri.
Na madume hapo.
Na muangalie Nyangumi. Nyangumi naye akamdanganya, akambembeleza, akamhadaa Pete, akamwambia njoo tuende tuishi nawe. Naye Pete akasalitika, akaingia kwa mtego wa Nyangumi. Alipofika kule hawakuishi miaka, alikuwa amemwachia Pete kitoto kimoja, kiafriti kimoja, tunaambiwa kitoto kimoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baadaye mke wa Nyangumi aliporudi, Nyangumi akampiga pute nani? Pete. Huo ni usaliti.
Ona hiyo. Usaliti. Na hata yule mwanaume mwingine ambaye alimpa mimba yule, hatujui ni nani, mlevi.
Usaliti ambaye hatujui ni nani mlevi. Kumbuka katika ulevi wake Pete labda ni kunywa kwa sababu ya mawazo, na hilo ni swala nyeti, nafaa tuangazie nafasi ya vijana kwa ulevi, wameingilia sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hivyo pale Pete akiwa katika zile harakati zake za ulevi, tunaambiwa ni shai zilimpanda, ndipo mlevi mmoja akamwahi na akamwachia ujira wake na kiafriti cha tatu ambacho kimemlaza hospitalini tunavyozungumza pale katika kituo cha afya kilichoanzishwa na Ridhaa cha Mwanzo Mpya.
Panda. Mwanzo mpya.
Kwa hivyo ni usaliti.
Usaliti, wanaume watatu wanasaliti nani? Pete.
Pete.
Mm.
Twende kwa Maya yule.
Mm.
Tusemeje kuhusu Maya?
Pale tuna mzee Maya ambaye tutasema kuwa ameweza kumsaliti yule Sauna, na usaliti pale tutasema kuwa yeye kama baba, hasa baba wa kambo, ana jukumu la kuweza kumlinda yule ambaye ni Sauna, lakini tunaona kile kitendo ambacho anamfanyia yule Sauna, anambaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kule kumbaka pia kwa njia moja au nyingine, ule ni usaliti wa hali ya juu. Tunatarajia pale kama baba mzazi tu pale anastahili kuchukua jukumu la kuhakikisha kuwa anamlea vyema yule ambaye ni Sauna. Lakini kile ambacho anamfanyia ni kitendo cha unyama ambacho ni kitendo ambacho ni cha swala la ubakaji. Kwa hivyo pale tunaweza kusema kuwa kuna swala hilo la swala hilo la usaliti pale ambapo tunaona mzee Maya anaamua kumsaliti yule mwanaye ambaye tunamzungumzia hapa Sauna kwa kumbaka. Kwa hivyo ule ni usaliti.
Baadhi tu ya hoja katika maudhui haya ya usaliti, na pengine kama kuna hoja nyingine pale twende haraka
Mm.
Pia labda tuangazie
kuna nyingine.
Mm.
mamake Pete.
Pete.
Mm-hmm.
Anamuoza Pete ili wapate pesa za kuenda kuwasomesha ndugu za Pete wa kiume.
Mm-hmm.
Na Pete sitishe masomo yake.
Lazima ukishaolewa masomo yanafika mwisho. Kwa hivyo amesalitiwa.
Mm.
Kumbuka pia baba alimsaliti eti kwa maana hakumfanana.
Mm.
Kwani lazima mtoto akufanane ndipo awe wako. Kumbuka chanzo cha Pete kupelekwa kwenda kuishi na nyanya ni kwa sababu hakumfanana baba, na huo ni usaliti.
Sababu.
Na babake na mamake pia akamsaliti. Tunaambiwa alikuwa tu ni mama ambaye alikuwa anapita kama mpita njia, msamaria mwema ambaye aliwaachia shilingi 2-3 za kutumia.
Ndio. Ndio.
Hakuwa mama mwenye mapenzi ya malezi.
Ndio.
Hata akiambiwa vazi la Pete limekuwa dogo, kwa sababu kumbuka wasichana wanakuwa maumbo, maumbo yao yanafurafura upesi.
Kuwa inabadilika, inabadilika.
Kwa hivyo mama kuwajibika hata kununua sare mpya. Huo ni usaliti ambao unatokana na malezi duni.
Usaliti.
Labda kuna ile hoja nyingine ambayo tulikuwa tunasahau, sidhani kama tumeizungumzia.
Ndio.
Yule Sauna bado ambaye anaisaliti ile ila ya Bwana Lunga. Sio kama tulikuwa tumeiangazia pale awali. Tunaona pale anaisaliti ile familia kwa sababu amepewa jukumu. Familia ya Bwana Lunga na yule Naomi wote wamemwamini kwa muda mrefu sana kama mmoja wa wale familia.
Mlezi mwema.
Mlezi mwema anastahili kuwasaidia kuwalea wale watoto. Na baada ya Naomi kuweza kuondoka pale nyumbani, tunaona hata yule tayari tulikuwa tumesema kuwa yule Bwana Lunga anashikwa na kihoro pale, alafu kisha ana shinikizo la damu pale anafariki.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo yule ambaye ni Sauna anasalia na jukumu Kubwa zaidi la kuwa kama mzazi ama mzazi kwa ujumla ama kupeana yale malezi. Kwa hivyo tunapoona Umu anaamka asubuhi moja anapata yule nduguze wote hawako, inakuwa ni usaliti wa hali ya juu.
Usaliti wa hali ya ajabu.
Anamsaliti hasa Umu na anaisaliti hata ile familia ya marehemu yule ambaye ni Lunga sasa hivi na yule ambaye pia ni Naomi kwa ujumla. Kwa hivyo anaisaliti ile familia.
Anaisaliti pale.
Pale ambapo tunaona kidogo anaamua kuwatorosha wale watoto ambao ni Dick pamoja na Mwaliko.
Tusemeje kuhusu yule Kalima yule ambaye kwa hakika barua Lunga?
Yeah, kumbuka Bwana Kalima, afisa mkuu mtendaji.
Ndio. Ndio.
Afisa mkuu mtendaji kwa kimombo wanamuita ni CEO.
Ndio.
Yeye amemsaliti Lunga.
Ndio.
Lunga alijitolea kuwatetea wafidhina wasiuziwe mahindi yenye sumu yaliyoagizwa kutoka ng'ambo na vigogo.
Ndio.
Kalima akamsaliti kwa kumtumia barua ya kumstaafisha mapema.
Ndio.
Ukiongezea msumari kwenye kidonda. Wafidhina wenyewe ambao Lunga aliwatetea hawakutoa sauti kumtetea.
Ndio. Tetea.
Wengine walimkejeli wakisema, huo ni mwiba wa kujidunga. Na Lunga aliwatetea. Kwa hivyo wakamsaliti badala ya kuja na kumtetea, labda wapinge, waweke hata maandamano ya kuzuia Lunga kuachishwa kazi.
Kinga, kinga. Ndio.
Walimtazama akienda nyumbani wakisema amejitakia mwiba ambao hauna pole.
Basi pale ni usaliti. Hata wale askari wale ambao wangezuia fujo, sivyo? Hawakuzuia fujo, lakini baadaye tunakuta kuona kwamba wakati wanaambiwa watoke katika mlima wa ni msitu wa mamba, hao ndio wanakuwa mstari wa mbele sasa kuadhibu wale wa Afrika, wale wa Fidhina, wale ambao waliteseka.
Kuadhibu
Baadhi tu ya haya maudhui ya usaliti, na pengine tuende kwa maudhui mengine ambayo ni bidii na uwajibikaji. Sijui nani ataanza kushughulikia hayo.
ya bidii na uwajibikaji.
Ndio.
Kweli katika riwaya ya Chozi la Heri watu wengi wamewajibika, wametia bidii. Mwangalie Mwekevu tenda kazi ni mwanamke, lakini mwanamke anaitia bidii na kuwajibika. Ndio maana hata lile wingu la mabadiliko lilianzia kwa Mwekevu, yale mabadiliko. Kwa nini? Hata akiwa mkurugenzi katika shirika la Chemchemi aliwachimbia watu visima na kuwapa maji. Hiyo inaonyesha ni mwenye bidii na ni mwanamke ambaye amewajibika vizuri.
Ridhaa pia ameweza kuwajibika, anaonekana mtu ambaye ameweza kuwajibika sana na pia ni mwenye bidii. Kumbuka hata pale Ridhaa anaonekana kuwajibika kwa sababu tunamuona hata wakati alipokuwa pale shuleni wanafunzi wenzake wanajaribu kuweza kumbagua kwa sababu yeye ni mmoja wale walowezi, wanamuita mfuata mvua. Lakini tunaona masomoni pale tunaambiwa anatia bidii. Baada ya mamaye mzazi kwenda pale shuleni na kuweza kuzungumza moja kwa moja na mwalimu wake, hali inabadilika. Kwa hivyo anapokuwa pale shuleni anatia bidii, na sasa hivi tunamuona ni daktari. Na katika kazi yake kama taaluma ya udaktari pia tunaona anatia bidii sana. Kumbuka mkasa ule wa moto unapotukia ama matukio yale yote yanapotukia, yeye hayuko nyumbani. Mnamaanisha nini? Ameenda pale kufanya kazi, kwenda kuwahudumia wagonjwa pale hospitalini. Kwa hivyo anaonekana mtu ambaye ana bidii, na kando na kuwa bidii, anaonekana mtu ambaye kidogo ameweza kuwajibika. Tunaona mapenzi anayodhihirisha kwa familia yake. Tunaona pale hata kule alikoweza kuhamia, kule alipoweza kununua kiwanja cha kujengea, tunaona ameweza kubadilisha maeneo yale ambayo tuambiwa yalikuwa ni kame sana. Ameleta mabomba ya maji, amebadilisha eneo ambalo lilikuwa limekauka, sasa limeweza kusheheni ile tunasema ni kijani kiwiti. Kwa hivyo dhihirisho la wazi kuwa huyu ambaye ni Ridhaa kweli ana bidii na pia ni muhusika ambaye ameweza kuwajibika moja kwa moja.
Sawa kabisa. Na pengine kwa Ridhaa tu ongeza tu kwamba anakamilisha ujenzi wa hospitali ya Mwanzo Mpya ambayo inaleta afueni kwa wengi, maanake ilikuwa na matibabu kwa bei nafuu, gharama ilikuwa chini. Na vile vile tunaona kwamba yeye anamshauri Mwangeka apate kuoa mke, asiomboleze mkewe sana kwa muda mwingi, na hivyo Mwangeka anapata kuwa mke wake. Kwa hiyo Ridhaa anawajibika pakubwa sana kwa taaluma yake na kama mzazi. Pengine mwalimu Onani utatuelezea maudhui mengine kuhusu ya uwajibikaji. Nani huyu pia anawajibika?
Ya uwajibikaji, wengi tu vile tulivyosema wamewajibika. Mwangalie Chanda Chema. Chanda Chema amewajibika sana.
Yeye ni msichana mwenye bidii. Hata anaposema kuwa wacha aende katika shule ya katika shamba la Tengenea, kwa maana anajua kwamba pale atapata kazi na pia atapata mahali pa kusoma, maana kuna shule ya msingi ya kilimo. Na pale kweli alienda, aliwajibika, akatia bidii sana na akasoma. Ndio maana tunawaona sasa wako shule ya upili, wameingia pamoja na wasichana wengine akina Zohali na wenzao. Na pia watu wengi waliwajibika. Hata Chanda Chema mwenyewe tunaona akisema kwamba sioni haja ya kuenda kumsumbua shangazi Waridi kuenda kuishi naye, ile hali yeye ndiye amekuwa akigharamia masomo yangu kupitia kwa kidogo anachokipata kutoka kwenye vikataa vyake. Ishara kwamba shangazi yake ambaye ni Waridi ni mwajibikaji, ni mwenye bidii. Huwezi ukamlinganisha na Fumba babake Chanda Chema ambaye amemtelekeza Rehema na ni binti yake. Asante.
Sijui mwalimu utasemaje kuhusu Dick.
Dick mwenyewe pia tukimwangalia pale, kwa njia moja au nyingine ameweza kuwajibika. Tunaona mwanzoni baada ya kuweza kupelekwa utumwani na yule ambaye ni Sauna, baada ya kumuuza kwa yule tajiri wake ambaye anajulikana kama Buda. Mwanzoni pale aliweza kuhusishwa ama aliweza kuingia kwenye biashara ya kulangua dawa za kulevya. Lakini tunaona yule ambaye ni Dick hapa ameweza kubadilika sasa hivi. Ameweza kuwajibikia maisha yake. Tunaambiwa hata ameweza kurejea, aliweza kujiunga na taasisi moja pale, akaweza kujifunza masomo ambayo ni ya anuai ya kiujumla. Kwa hivyo pale tayari yule tunaona akiwa mtu ambaye kidogo ana bidii, yuko katika harakati za kuenda kununua ama anaenda kule nje ugaibuni kwenda kununua bidhaa za kielektroniki, anaduka pale. Kwa hivyo anaonekana mtu ambaye ameweza kuwajibikia maisha yake. Kwanza ana bidii kwenye ile harakati ya kuweza labda kuenda kule nje ugaibuni kwenda kununua bidhaa ambazo ni za kielektroniki ama vifaa ambavyo ni vya kielektroniki na kuviuza kwenye duka lake pale. Ni dhihirisho la wazi kuwa huyu kweli ana bidii na pia ameweza kuwajibikia hasa maisha yake kwa ujumla na kuweza kujiondoa kwenye swala hili la uuzaji wa dawa za kulevya.
Sawa kabisa mwalimu, kwamba Dick anawajibika na vile vile Dick anawaajiri vijana wenzake ambao walikuwa katika hali ya uhawinde, na vile vile anaendeleza masomo yake. Na pengine mwalimu utasemaje kuhusu pengine asasi ya dini?
Asasi ya dini katika jamii. Dini ina jukumu kubwa zaidi katika jamii. Dini imetumika kama chombo cha kuokoa watu ama kuwapa watu usaidizi waliokumbwa na shida. Kwa mfano, tuangalie wakimbizi katika msitu wa Mamba. Seluma alileta ujumbe wa heri eti mashirika ya kidini, misikiti, makanisa yamejitolea kuchangisha vyakula ili kuwaletea wakimbizi. Na bila shaka siku ya 20 tuliona lori lililoandikwa nilikuwa na njaa ukanilisha, likibisha hodi katika kambi, kumaanisha dini nafasi kubwa ya kutoa msaada kwa wenye shida. Na tumeona misikiti, makanisa yakitoa misaada kwa wengine.
Baadhi tu ya hoja kuhusu uwajibikaji, mwanafunzi pia ana jukumu la kupitia pitia nakala hiyo akaweza kupata mfano zaidi. Twende kwa taasubi ya kiume kwa hivi sasa mwalimu, pengine
Kabla mwalimu tujaingia taasubi ya kiume, bado dini. Hata angalia Chanda Chema. Kumbuka alipokuwa katika pale shule ya kilimo, baada ya Bitamasha kumpa usajili, baadaye tunaambiwa alikuja kuondolewa pale na shirika la Hakikisho la Haki na Utulivu, akajikuta ameenda kuokolewa na kundi la kina mama ambao linajulikana kama jeshi la wajane wa Kristu. Unaona ni mambo ya dini. Chanda Chema kama sio ili shirika la jeshi la wajane wa Kristu, labda hangeendelea na masomo. Kwa hivyo tunaona dini ina nafasi kubwa kuendeleza na kusaidia watu wenye uhitaji, maana ile shirika ilianzishwa na akina mama wajane ili kusaidia watoto wasiojiweza na pia wenye uhitaji.
Asante sana mwalimu. Watu wengi wameajibika, hata Mwangeka naye ameajibika, ametia fora katika masomo yake. Mara yeye ni mhandisi, mara yeye pia anahusika katika jeshi la wanamaji, anaenda kulinda usalama ughaibuni, ameacha familia yake kwenda tu kuwajibikia nchi yake. Kwa hiyo amewajibika pakubwa sana huyu Mwangeka. Wahusika wengi wakina Mwaliko wanawajibika. Mwaliko mpaka anamfanyia babake sherehe ya birthday, anasoma kwa bidii. Unaona, wengi wamewajibika, wakina Dhahabu, walimu wanawajibika kwa ushauri na kadhalika. Basi tuende kwa taasubi ya kiume, ambapo pengine mwalimu Atandi utaanza kutueleza maana ya taasubi ya kiume, kisha uchukue kutoka pale.
Asante sana mwenyekiti wa jopo. Ni kweli kuna swala la taasubi ya kiume ambalo limeweza kuangaziwa hapa sana. Na tunapozungumzia taasubi ya kiume kwa kawaida ni tunaweza ukasema ni kasumba ama dhana fulani ambayo inamdhalilisha mtoto wa kike. Utagundua kuwa mtoto wa kiume amepewa nafasi kubwa zaidi akilinganishwa na yule mtoto wa kike. Na tukiangalia hapa, mwandishi kweli alikuwa analenga mojawapo ya labda dhamirio tulipokuwa tunazungumzia, tuliangazia swala hili la taasubi ya kiume. Alikuwa analenga kujaribu kuonyesha kuwa jamii tunayozungumzia hapa, mwanaume ana nafasi kubwa sana akilinganishwa na yule wa kike. Mfano mzuri tunaweza tukaangalia pale kwenye masuala ya kisiasa baada ya uchaguzi kati ya Mwekevu Tendakazi. Mwekevu Tendakazi alikuwa ni kiongozi na ni mwaniaji ambaye alikuwa ni wa kike. Tunaona anaposhinda ule uchaguzi, yule Msumbi ama wanamuita pia Mwanzi anakataa kuyakubali yale matokeo. Maana ama kisha na maana pale ni swala ambalo ama kasumba ile jamii inayo pale kuwa mwanamke hawezi akaiongoza ile jamii. Tumeona hayo kupitia kwa mfano yule Tetei ambaye ni mmoja wa wale ambao ni labda watetezi wa haki, akizungumzia kuwa jamii imechoka na masuala ambayo ni ya affirmative action. Kwa hivyo anajaribu kuibua masuala mengi ambayo anatuonyesha kuwa mwanamke katika ile jamii hana nafasi yoyote. Mwanzo mwenyewe kukataa yale matokeo, anakataa kwa misingi ya kuwa yule ni mwanamke, na kwa mtazamo wake hakuna vile, na mtazamo wake ni mtazamo wa baadhi ya wanajamii kuwa mwanamke hawezi akashinda ule uchaguzi kwa ujumla. Kwa hivyo pale unaweza ukasema kuwa ule kidogo ni dhihirisho la wazi tu la taasubi ya kiume.
Taasubi ya kiume au ukipenda ukasema ubabe dume. Twende kwa Pete.
Kwa hivyo taasubi ya kiume ni ile dhana ya mwanaume kujiona bora, mwanaume kujiona bora kuliko mwanamke. Na kweli kuna taasubi ya kiume inadhihirika, kwa maana mtoto wa kike hathaminiwi katika jamii. Ndio maana wazazi wa Pete wanamuoza Pete kwa fungo ili wapate pesa waende kuwalipia karo ndugu za Pete wa kiume. Hata Ridhaa mwenyewe tunaona taasubi ya kiume kupitia kwake. Alipoingia na kupata Anatila, Mwangeka na wenzake wakiendelea kuigiza kile kiviga cha kifo cha Dede ama muite Dede ni Kimathi, alichukua hatua ya kumwadhibu Mwangeka akisema wazi kwamba wewe ndiye kitifungua mimba, ndiye mkubwa kwa wote, na wewe ni mtoto wa kiume, vipi ufuate mambo ya Tila kama upepo na Tila ni mtoto msichana? Ishara kwamba anaonyesha taasubi ya kiume. Papo hapo tu kwa Ridhaa, baada anaonyesha katika yale majadiliano yake na Anatila. Tunaona wazi anaonyesha taasubi ya kiume anapomwambia Tila wazi, iwapo ningekuwa na taasubi ya kiume ningelimsomesha tu Mwangeka ambaye jamii inaamini ndiye mrithi wangu katika jamii yetu. Kwa hivyo tunaona taasubi ya kiume waziwazi, eti mtoto wa kike hana thamana katika jamii.
Baadhi tu ya maudhui pale, na pengine kama kuna hoja nyingine ya kuchangia pale, kwa sababu ya muda, tutizame nafasi ya mwanamke na vijana katika jamii. Pengine mwalimu Atandi atasema jambo pale, pengine aanze kwa nafasi ya mwanamke, alafu mwalimu achukue nafasi ya vijana.
Asante sana mwenyekiti wa jopo. Swala la nafasi ya mwanamke tayari tumeweza kuzungumzia ile taasubi ya kiume, na ile inatumulikia jinsi mwanamke anavyochukuliwa katika ile jamii. Licha ya kuwa mwanamke pale kidogo ameweza kudharauliwa na kuchukuliwa labda kama chombo tu cha kimapenzi pale katika jamii, mwandishi pia alikuwa anajaribu kutuonyesha kuwa yule mwanamke Ni kiumbe ambaye ni wa ajabu, anaweza akaleta mabadiliko fulani katika jamii. Mwangalie yule mwekevu tendakazi, tunapewa historia yake hasa kupitia yule Bishali. Tunajaribu kuonyesha pale kwa wazi kuwa wakati alikuwa meneja mkuu kwenye lile shirika la Chemichemi, tuambiwa pale aliweza kufanya mengi. Aliweza kuhakikisha kuwa labda kuna maji ya kutosha pale, mabomba aliweza kuchimba pale na kadhalika. Kwa hivyo tunaweza tukasema kuwa mwanamke katika ile jamii ama mwanamke ambaye anazungumziwa hapa, tunaweza tukasema mwanamke ana uwezo wa kufanya maendeleo hata zaidi kumliko yule mwanaume katika ile jamii, ambao ni kinyume cha wengi. Wengi huwa wanadhania mwanaume muhusika mwanaume ama yule wa kiume anaweza akafanya mengi, lakini tukimwangalia mwanamke anaweza akafanya labda maendeleo ama akaleta mabadiliko fulani katika ile jamii. Kwa mfano hapa imeangaziwa, ameonyesha kuwa alipokuwa kwenye shirika la maji pale ama chemichemi kwa ujumla, aliweza kufanya mengi ya maendeleo.
Na pengine tumuone Tila ambaye ni mwanamke, tunaona kwamba yeye ni chombo cha mabadiliko. Anajaribu kumzindua babake kwamba Afrika ni mtoto wa miaka 50. Kwanza kumzindua babake, ana akili ambayo ni pevu. Na pengine mwalimu, mwanamke anaweza chukuliwa namna gani kwamba ati yeye anaendeleza uozo katika jamii? Pengine ukitoa mfano.
Mwanamke ni kweli anaendeleza uozo katika jamii. Wanawake wengi wameendeleza uozo katika jamii. Angalia Sauna wakishirikiana na Bi Kangara ambaye alikuwa na mtandao mkubwa zaidi wa wasichana ambao alikuwa anawatumia kuwaiba watoto na kuwauza kwenye danguro, kwenye uuzaji wa dawa za kulevya. Kwa mfano aliuza Dick, wakamwacha Mwalika apate mbavu kidogo ili wamtafutie kitu. Sauna kwa hivyo anaeleza uozo katika jamii. Ona wale wanawake ambao walikuja kwa Bwana Tenge wakati Bi Kimai alipoondoka. Wanajua kabisa Bwana Tenge ni mtu aliye na familia yake, mke na watoto, lakini bado wanakuja kueleza ufuska pale kwa nyumba ya nani? Ya Bwana Tenge ama Bi Kimai. Vivyo hivyo angalia mamake Pete. Mamake Pete anaeleza uozo katika jamii. Yeye anamuoza vipi bintiye kwa jibaba ambao tunaambiwa lilikuwa linatoa kutuzi, lilikuwa likianikiza, alikuwa ananuka makwapa. Ndilo kutuzi ni harufu kwa wale watazamaji ambao labda hawatanielewa. Kwa hivyo alikuwa ananuka, akamuoza kwa lazima. Pia uozo katika jamii unaendelezwa. Mwanamke yule mke wa pili alikuwa akimchukia sana Pete, anamchukia, na tunajua nafasi ya wanawake. Kwa hivyo tunaona wanaendeleza wivu. Pia nimerudi kwa mwalimu pale, alimchukia na hapo anaendeleza uozo katika jamii, na wengi wameendeleza uozo katika jamii. Tutaongezea.
Na vile vile mwanamke amejitokeza kama mlezi bora. Tutizame ile ya Pundi ambayo kwa hakika ni mlezi bora. Tunaona kwamba anakubali kumlea hata Umu, kumlea hata Dick. Amejitokeza kama mlezi bora. Na pengine tuchangie dakika moja tu hivi kuhusu nafasi ya vijana. Je, vijana wamejitokeza namna gani? Pengine mwalimu.
Vijana pia wamepewa nafasi kubwa na mwandishi Bi Assumpta Matei katika hii riwaya. Ukiangazia vijana, vile mwalimu alivyosema mwanzoni, ni wawajibikaji, ni watu ambao ni wazindushi, wanazindua wengine, wazindushi. Tila anamzindua babake anapomwambia sisi ni watoto wa miaka 50, Ridhaa haoni, lakini anapoelezewa ndipo anajua wao ni watoto wa miaka 50. Vijana wanaeleza ulevi. Angalia vijana kama Kipanga na wengine pale chuoni wametumia pombe haramu. Vijana ni wanafiki. Nafasi ya vijana. Sauna ni kijana ambaye alijifanya malaika, kumbe alikuwa ni chui ambaye alikuwa anawinda watoto kuwauza kwingine. Labda nimpe mwalimu nafasi naye aendelee.
Haya, asante. Vijana tukiangalia pale pia wana nafasi yao. Na tunaweza kusema kwa mfano vijana pia wanatumiwa vibaya na viongozi. Kuna kundi la vijana pale ambao linatumiwa wakati vurugu zimetokea pale. Ni kundi lile lile ndilo linapoenda nyumbani kwake Kaisari, linalotekeleza ule unyama ambao unaendelewa pale. Wanatekeleza ubakaji pale. Wanawabaka wale wanao wawili, Lime na Mwanaheri. Wanamdunga ama wanamchoma sime yule ambaye ni Subira. Kwa hivyo vijana pale tunaweza kusema katika jamii ambayo inaangaziwa hapa, vijana wanatumiwa vibaya, lakini wanatumiwa kwa sababu hawana nini? Hawana ajira. Na pia vijana tunaweza kusema wamehusishwa kwenye masuala ya ulanguzi ama biashara za matumizi ya dawa za kulevya pale. Tunaona Dick ni kijana pale. Yule Dick anatumiwa na Buda, na kumaanisha Dick anawakilisha wengi, sio Dick tu peke yake. Alikuwa anawakilisha wengi, alikuwa anafanya kazi ile na vijana wengi ambao pia wanahusishwa katika ulanguzi wa dawa za kulevya.
Kumbuka yule Dick anasimulia kidogo kuhusiana yule rafiki yake Lemi kuhusiana na kisa jinsi aliweza kuvamiwa na hata kuteketezwa na kundi la watu pale ambao walidhania kuwa ni wezi. Yule dadake ambaye tunamzungumzia kama yule Tindi, tukimwangalia yule anatumia, ni kijana na anajihusisha na anasa, anatumia vileo. Kwa hivyo pale tunaweza kusema kuwa vijana pia wamehusishwa kwenye masuala ambayo ni ya dawa za kulevya kwa ujumla.
Asante na mwalimu, na vijana pia kujitokeza kama wasomi, wamesoma, wamepata shahada ya uzamivu vile namna anasema yule kijana ambaye alikuwa ameandika t-shirt yenye maandishi ya imeandikwa na maana Hitman. Kwa hivyo ni wasomi vile vile kina Mwangeka. Kwa kiufupi yale ndio tulizungumzia kuhusu nafasi ya vijana na hata mambo kuhusu nafasi ya mwanamke. Nafikiri tunaporejea kutoka mapumzikoni tutaendelea na maudhui mengine ambayo yamesalia. Asanteni sana watazamaji.